Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba moja ya stori kubwa ambayo imeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni kuhusu ujumbe ambao ameuchapisha mwanamuziki Yammi ambaye alikuwa chini ya mwanamuziki Nandy, lakini kwa sasa yuko ye kama yeye na hasa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania bila kusimamiwa na mtu yoyote. Sasa Yammi ameandika ujumbe mrefu kwelikweli ambao natamani mtazamaji nikusomee kwa makini ili uweze kuusikia na utoe maoni yako. Sasa Yammi ameandika hivi, anasema kwamba mashabiki zangu, naombeni mniombee msamaha kwa mama yangu na baba yangu. Mimi ndio tegemeo, lakini naona siwezi kuishi tena, yani nakwenda kufa. Nimechoka, bora nife nikapumzike. Naombeni msamaha kwa wote niliowahi kuwakosea. Mimi basi tena nimefika mwisho, siwezi tena, bora nikapumzike. Siwezi tena, siwezi tena, wala siwezi tena. Akasema kwamba Nandy pia dada yangu, naomba nisamee popote niliwahi kukukosea, siwezi. Huo ndo ujumbe ambao ameuandika Yammi. Anasema kwamba bora afe, bora afe, na akasema kwamba mniombee msamaha kwa wazazi wangu, yani baba na mama, ameandika Yammi. Na akasema kwamba Nandy dada yangu, ninakuomba nisamee pale nilipokukosea. Na nimepita nimeona comment ni nyingi. Kuna jamaa moja anaitwa Kitenge amecomment anasema kwamba Yammi unaondoka na kitovu chako, da, kiukweli so sad. Lakini pia kuna mwingine nimeona pale amecomment anasema kwamba hizi ni kiki ambazo tumezoea kuziona kwa wasanii wetu ambao yani hawawezi kuachia ngoma bila kiki za kijinga. Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anasema kwamba kiukweli Yammi, ujumbe huo umeshtua watu wengi sana. Kama ni kiki basi ni ujinga ambao umeufanya, lakini pia kama ni kweli hauko sawa basi ni jambo ambalo tunapaswa tukuombe, lakini usije ukafanya kama ni kufa usife. Lakini pia nimeona kuna jamaa moja anasema kwamba Yammi, acha kutafuta kiki, kama umepotea kimuziki potea tu moja kwa moja, usitafute kiki kwamba bora ufe kuliko sijui na nini. Huo ni ujinga ambao umeufanya. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwamba moja anasema kwamba kiukweli Yammi, natamani usingeandika huo ujumbe, natamani ningekuona tuzungumze machache, nini ambacho kinakusibu mpaka umeamua kuandika ujumbe ambao umeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu ujumbe ambao Yammi ameuandika kwamba bora afe sijui na nini na mambo mengine, na watu wamuombee msamaha kwa wazazi wake. Kwa hiyo mtazamaji, kama na wewe unatamani kudondosha comment hapo chini, ni vyema ukaweza kudondosha ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.